Moja, naanza na gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele, nyumba ya mkuu wa polisi Zanzibar yalipuliwa bomu, habari ipo ukurasa wa tatu. Ni shughuli Rais Magufuli awapa maagizo 12 wakuu wa mikoa, awatangazia kiama vijana wanaocheza pool table, mishahara hewa, awapa siku 15 wakuu wa mikoa yote nchini kukomesha mishahara hewa na wakurugenzi watakaokaidi waburutwe mahakamani. Pia amezungumzia kuhusiana na ujambazi, akawataka wakuu hao wa mikoa kuhakikisha usalama wa nchi unadhibitiwa. Ni mambo mengi tu yamezungumza. Pia kuna mambo ya elimu bure, utawala, uteuzi, wameambiwa wafanye maamuzi magumu panapotokea matatizo inapobidi. Vijana pia wametakiwa kuacha kucheza pool table saa 2 asubuhi, wachukuliwe hatua wakionekana za kisheria. Mataka ashtakiwa tena kwa uhujumu uchumi, habari ipo ukurasa wa tatu. Gazeti la Nipashe, Magufuli atikisa nchi, yaagiza ma-RC kukamata wacheza pool wazururaji na kuwasweka ndani saa 48. Kuna habari picha inaonyesha baadhi ya wakuu wa mikoa wakiapa, ikiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Ma-RC kupimwa ndani ya siku 15. Mabosi ATCL PPRA kortini. Gazeti la Uhuru, mtego JPM atoa siku hii, tayari nimeshasoma habari hii. Mataka kizimbani tena. Jambo Leo ni habari hiyo hiyo ya ambayo ni habari kubwa kuhusiana na kuapishwa kwa wakuu wa mikoa na maagizo ambayo wamepewa na Rais Dr. Magufuli. Gazeti la Habari Leo pia kuna habari picha inaonyesha Rais Dr. Magufuli, makamu wa rais pamoja na wakuu wa mikoa wateule ambao tayari wameshapishwa, sasa hivi si wateule tena. Mataka wa ATC kizimbani ni kwa matumizi mabaya madaraka, hasara bilioni 86. Pia wamo mkurugenzi wa PPRA, mwanasheria. Habari ipo katika ukurasa wa tatu. Nape asifia taaluma TSN. Gazeti la Majira, Zanzibar yapiga marufuku safari za meli. Habari ipo ukurasa wa nne, ni kuhusiana na siku ya uchaguzi, kutakuwa hakuna usafiri siku hiyo. Magufuli awatega baada ya kuwa mikoa kuapishwa. Nyumba kamishna Zanzibar yalipuliwa. Majaliwa mwagiza CAG kutathmini upya viwanja. Na habari za michezo nikimalizia, Mayanja bado pointi 15 za ubingwa, bingwa bara wa bara huyu hapa. Pluijm tunawapa Simba mechi mbili tu, kocha Yanga atimka kikosini. Na gazeti la Dimba, Simba fiti asilimia 90 yaifuata Coastal kwa ndege kukwepa hujuma, na Yanga nayo yaishika pabaya Al Ahli. Hivyo ndivyo.